إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. عباد الله، waliishi wanadamu kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baada ya kuondoka Nabiiullah Isa alayhi salatu wassalam, katika kipindi kirefu ikafikia hali watu wakawa katika jahiliya, katika ujinga wa hali ya juu, kiasi cha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akaeleza: إن الله سبحانه وتعالى نظر إلى أهل الأرض فمقتهم عربهم وعجمهم إلا بقايا من أهل الكتاب. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliwatizama watu wa ardhi kabla ya kumtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawachukia wote, Waarabu na wasiokuwa Waarabu, kwa sababu ya upotofu uliokuwa umeenea katika hii ardhi, isipokuwa wachache katika ahlul kitab waliobakia bila ya kubadilisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akabainisha sababu ya kumtumiliza mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikawa ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowazawadia walimwengu kumtumiliza mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamtuma na dini ya kweli na kusema katika kitabu chake, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, dini ya pekee ya kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya Uislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaonya yoyote mwenye kuifuata isiyokuwa hii dini atakula hasara kesho akhira. Waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, yoyote atakayefuata dini isiyokuwa dini ya Uislamu basi huyu hatakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kesho akhira atakuwa katika wale waliokula hasara. Watu walikuwa wakiitakidi vitu vya ajabu kati wa jahiliya, kulikuwa na itikadi za kishirikina mbalimbali. Akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawaelekeza watu katika tauhid na kuwatoa katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika yale aliyoyafunza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni kumtegemea kikamilifu Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Muislamu katika maisha yake yote atakikana aishi katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo mtegemee ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka dhamana kwa yeyote anayemtegemea yeye kuwa atamtosheleza. Wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh.
Anayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala basi ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamtosheleza. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, alaysa Allahu bikafin 'abda. Je, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumtosheleza mja wake? Na katika mafunzo aliyotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa hakuna madhara yoyote yanayompata mwanadamu au khairi yoyote inayompata mwanadamu isipokuwa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na hakuna anayeweza kumuondolea madhara yale isipokuwa yeye peke yake, na hakuna anayeweza kuyazuia ya kheri yasimpate mja isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akikugusa ewe mwanadamu na madhara, basi jua hakuna yeyote anayeweza kukuondolea isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa in yamsaska bikhairin fala radda li fadlihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akikugusa na khairi, hakuna yeyote anayeweza kuzuia fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala isikufikie. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi. Allah subhanahu wa ta'ala akifungua rehema zake kwa mja wake, hakuna anayeweza kuzizuia isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akimtakia mja wake madhara, hakuna yeyote anayeweza kumzuia Allah subhanahu wa ta'ala. Akizuia rehema yake, hakuna anayeweza kuifungua, kama vile akiifungua rehema yake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayeweza kuifunga. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawalea masahaba wake katika kuwa na yaqini na imani kuwa yote anayoyafanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wakakulia masahaba katika ushujaa, na ndio pale ukisoma katika tarikh na tarajum ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuta ushujaa wa ajabu sana. Yote haya ni kwa sababu nyoyo zao zilifungamana na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Huwezi kuona yote katika masahaba anayeogopa kivuli chake, ama kuna mti fulani auogopa kupita chini yake. Hilo hutaliona katika masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walikuwa wakiitakidi ndani ya nyoyo zao, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, anayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala basi Allah subhanahu wa ta'ala atamtosheleza. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Kimepita kipindi baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliibeba hii dini kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuifikisha kwa umma. Wakapita karne bora, kukaanza kuingia itikadi za ajabu baina ya Waislamu. Ibadallah, na Muislamu siku zote atakikana ajibidishe kuisoma dini yake, wa illa usipoisoma dini yako ndugu yangu Muislamu, utanunua uzi wa shilingi 20 ufunge mkono wako, kisha uitakidi kuwa uzi ule waweza kukuhifadhi wewe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Undhuru ila hadha aljahl, tizama ujinga wa baadhi ya watu umefikia kiasi gani. Na yote hii ni kwa sababu ya kuwa mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala fafhamu barakallahu fikum, katika itikadi chafu ambazo zimeenea kwa wengi katika watu leo ni kuitakidi nuksi na ukorofi katika baadhi ya mambo. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, at-tiyaratu shirkun, at-tiyaratu shirkun, at-tiyaratu shirkun. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ahmad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka wazi jambo hili kuwa ni ushirikina, mtu kuitakidi ukorofi kwa kitu fulani anachokiona au kukisikia. Watu wa jahiliya walipokuwa wakitaka kusafiri, alikuwa mmoja wao akitoka kisha akimgutusha ndege, akiruka upande wa kulia, asema hii ni safari ya baraka.
Asonga mbele na kuendelea na safari yake. Ndege yule yule akiruka upande wa kushoto, asema hii safari ina nuksi, akawacha safari yake na kurejea nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajenga yaqini na imani kwa masahaba wake na kuambia at-tiyaratu shirkun, itikadi kama hizi ni ushirikina. Hakuna yeyote mwenye uwezo wa kukupata na madhara au kukupa kheri isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amini hivyo ndugu yangu Muislamu. Siku moja Ibn Abbas radhiyallahu anhuma amekaa, akapita ndege, faqala rajulun khairun khair. Ile sauti ya yule ndege ilivyolia, au yule ndege alipopiga ukelele, yule bwana akasema ni khairi. Qala la khairun wala shar, hakuna khairi wala shari katika huyu ndege, hana uwezo wa kufanya chochote. Ibadallah, mbele yetu kuna mwezi wa Safar, na wengi katika watu leo kwa sababu ya kuwa mbali na itikadi sahihi, mutakuta ujumbe katika simu zenu kama vile kila mwaka wanavyofanya, za kukutahadharisha kuwa huu ni mwezi una mabalaa, na hii ni itikadi ya watu wa jahiliya. Fa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la adwa wala safara wala hamata, rawahu al-Bukhari. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam itikadi hii aliiporomosha wakati huo, lakini hizi khurafat kwa sababu ya bid'a zilivyoingia nyingi katika huu umma, watu wakarudi na kuanza kuogopa vitu ambavyo haifai mwanadamu kuviogopa. La adwa, walikuwa wakiitakidi wakati wa jahiliya kuwa maradhi yana uwezo wenyewe kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia la adwa, yale maradhi aliye na uwezo kuyaondoa kutoka kwa mtu mmoja mpaka mwingine ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala maradhi hayana uwezo huo. Na haijamaanisha mtu kujiweka mbali na yule aliye na maradhi yenye kuambukiza, lakini asiitakidi kuwa yale maradhi yana uwezo wa kufanya hivyo, bali anayeyafanya yote ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadari yake na hikma zake. Wala safara, wa safar huwa ash-shahru al-mashhur, ni huu mwezi mashuhuri unaojulikana na kila Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza itikadi ya kijahilia waliokuwa wakiitakidi watu wa kijahilia kuwa mwezi huu una ukorofi ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huu mwezi hauna uwezo wa kukuletea shari wewe wala kukuondolea kheri. Wala hamata, ay albuma, hama ni yule mnyama anayeitwa bundi, wengine wakamuita baba watoto. Wengi katika Waislamu leo waitakidi kuwa mnyama huyu akitua juu ya nyumba, basi pale katika nyumba ile kutatokea msiba. Wakati mtume wake sallallahu alaihi wasallam amwambia wala hama, hana uwezo wa kufanya chochote, bali ni ndege kama ndege yoyote mwingine. Kwa hivyo anapotua mahali popote haongezi wala hapunguzi. Muislamu atakikana aishi na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kuangalia katika mambo haya khurafat ambayo hayana msingi wowote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaanza kuitakidi vitu ambavyo havipo. Wengi katika watu leo waishi katika shida, waishi katika tabu. Wallahi lau kama utatizama khurafat zilizoko hapa kwetu utashangaa. Anayewashwa na mkono asema atapata senti, apate chochote. Jicho likipepesa, mimi sijui ninafanywa nini. Uongo na itikadi chafu chafu nyingi ambazo hazina maana. Ukifagia duka lako asubuhi upofukuza riski, ukipigwa na mwiko utatokea na kadha. Kullu hadhi min alkhurafat walkhuzabalat. Atakikana Muislamu moyo wake aufunganishe na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Subhanallah, qatala Allahu aljahl. Ni wangapi katika watu watoto wao wachanga wakawapaka mashizi katika mabapa yao, wakiitakidi kuwa mashizi ya sufuria Yatamzuia mtoto kutokamana na kupatwa na kijicho kibaya. Ujinga umefikia hali kama hii, na hii ndiyo jazaa ya wewe kuacha kuisoma tauhid, jazaa ya wewe kuacha kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utafanya vitu vya vituko sana, na ni mengi ibadallah ukiyataja haya. Muislamu atakikana aisome tauhid, aisome itikadi sahihi na amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, walhamdulillahi rabbil alamin.